Kama vilivyotumwa. Sasa na hilo baragumu sio baragumu tu kwamba inasikika zumari inalia, hapana, ni signals Allah anatoa zile za kufisha, watakufa wote wanaotakiwa wafe. Kama kuzima tu TV yako pap, inajiofu. Na zile za kuhuisha ni za kuamsha, kama unavyowasha wewe TV yako. Walilala siku nyingi, wanaamka wote. Mtume ndo kawafahamisha hivi. Kwa hiyo likipulizwa hilo baragumu, alama zinazotoka kwenye hilo baragumu, ujumbe unaotoka humo ni signals ambazo zinakwenda ku activate kwenye nafsi za watu waliokufa miaka mingi. Zinasomeka hivi: ayatuha alidhamu nakhira, enyi mifupa ambayo mmeshavurugika. Kwa hiyo inapelekwa oda kwenye mifupa. Ayatuha luhumu almutanathira, enyi nyama mliotawanyika. Ayatuha aljuludu almutamazziqa, enyi ngozi ambao mmetawanyika. Qumu baina yaday llahi fi sahati aladala, mnatakiwa msimame mbele ya Allah leo. Kila kitu kinarudi mahala pake. Ulikuwa mwili mzima, vitu vikachomoka vikaingia kwenye ardhi. Tangazo likitoka, vile vitu vinajikusanya kila kilipo, na kila kimoja kinaenda mahala husika. Haitoki damu yangu ikaenda kwenye mwili wa mtu mwingine, haitotoka nyama yangu ikachanganyika na nyama ya nyingine. Hata waliozikwa kaburi la pamoja, kila nyama ya mtu inakwenda kwenye mwili wa mwenyewe. Kama ule mfano wa Nabii Ibrahimu aliyosema, nionyeshe utakavyohuisha vilivyokufa kwenye Suratul Baqara. Mmelala hapo kaburi lenu watumia, maana washenzi binadamu wengine wanafanya unyama, kaburi linachimbwa na greda hivi sijui, alafu mkatumbukizwa humo mkafukiwa tu, hamna mwana ndani wala nini. Kila mmoja anatoka kama alivyokuwa, haichanganyiki nyama ya huyu na nyama ya huyu, damu ya huyu na damu ya huyu, kila kitu kinaenda mahala pake. Kwa hiyo vinakusanywa vitu vyako, vinaungana pamoja. Ile roho yako iliyotolewa ukaambiwa ushakufa, inarejeshwa tena kwenye mwili ule ule, unasimama na kukurupuka mbio kutoka kwenye kaburi lako. Kila anayetoka kaburini anaenda mbio, hata akiulizwa unaenda wapi, unakimbia nini, hajui, lakini mbio tu. Yauma yakhrujuna min alajdathi siraan kaannahum ila nusubin yufidhun, siku ambayo watu watatoka kwenye makaburi yao wanaenda mbio, mbio sio za kitoto. Kama wameambiwa atakayefika mwanzo anapata zawadi. Nusubi ni mfunda, ni sehemu ya mwisho ambayo washindanaji wanafika. Si kila mtu hutaka afike mwanzo kule. Kwa hiyo na tukitoka makaburini tunapiga nduki, tunatoka mkuku, halafu ukishachoka tena hapo utakaposimama ndo hapo hapo. Maana ardhi ndo hii moja, ina watu kila mahala. Kwa hiyo kama ingelikuwa ni jambo la kujaribiwa, sie tulio hai tuone waliokwerekwe pale wanaamshwa, ingekuwa kitu cha kutisha. Sasa na mava sio moja, ardhi imejaa watu waliolala humo ndani, na si wenyewe ndo tunaenda humo. Siku ya kutoka tunakuwa tunatoka vibaya, inatisha hiyo hali. Haya ndiyo yaliyozungumzwa humu, ni jawabu ya viapo vilivyoanza mwanzo wa sura. Kwa leo tuishie hapo, ila narudia tena inshallah. Tumeanza aya 6 mpaka aya ya 14 leo. Yauma tarjufu rajifa, siku litakapopulizwa baragumu la kwanza. Tatbauha radifa, itafuatwa baada ya muda, sio siku hiyo hiyo moja, baada ya muda mrefu, miaka mingi, litakuja kupigwa baragumu la pili. Qulubun yauma idhin wajifa, baragumu la pili ni la kuwafufua watu. Baada ya kufufuliwa, kuna watu wengine nyoyo zao zitakuwa na woga. Absaruha, macho yao watu hao, khashia, yatakuwa dhalili, ni watu wenye aibu, wanaona haya alafu wanaogopa. Yaquluna, sasa hivi wanasema, kinywa kipana kwa ushujaa kabisa, Wanasema ainna lamarduduna fil hafira, hivi ni kweli we unaamini sisi tutarejeshwa tena kwenye umbo hili kama tulilonalo mara ya kwanza? Aidha kunna idhaman nakhira, tukishakuwa tumekufa tukaingizwa kaburini tukabakia mifupa nayo inavurugika, tunarudi vipi? Qalu, wakasema au wanasema, tilka idhan, kama ni kweli jambo hilo, sisi basi itakuwa karatan khasira, tutarudi marejeo mabaya, tutarudi hali ya kuwa tumekula hasara. Maana hayo yanayoambiwa kwa makafiri, na sisi ndo tunakufuru, tunakataa. Kama tutaadhibiwa kama tunavyoambiwa, sisi tutakuwa tumerudi vibaya. Fa innama hiya zajratun wahida, ieleweke kwamba kuwafufua waliokufa sio kazi ngumu, ni sauti moja tu. Fa idhahum bisahira, tahamaki watu wote watakuwa wamesimama kwenye uwanja mmoja. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.